Waziri wa Elimu Profesa Jacob Kaimenyi amewalaumu wazazi kwa utovu wa nidhamu unaoshuhudiwa miongoni mwa wanafunzi. Kaimenyi amesema kuwa wazazi wameshindwa kuzungumza na watoto wao kuhusu maadili mema. Waziri amezungumza wakati ambapo Kenya imeshuhudia matukio ya ukosefu wa nidhamu ikiwemo mkasa wa moto wa shule ya upili ya Step Joy Boys ambapo baadhi ya mabweni ziliweza kuchomwa. Mwenzangu basi Agnes Penda na taarifa zaidi.
Imekuwa wiki iliyojawa na matukio ya kuvunja moyo katika sekta nzima ya elimu. Ni wiki ambapo wanafunzi watatu waliuawa katika mkasa wa moto kwenye shule ya upili ya Step Joy Boys. Wanafunzi wawili walifariki papo hapo huku mwingine mmoja akifariki wakati akitibiwa katika hospitali ya Tigoni. Ni wiki ambapo pia wanafunzi 35 walinaswa wakivuta bangi, kunywa pombe na kufanya mapenzi kwenye gari walilokodisha punde baada ya kufunga shule. Kisa hiki bila shaka kinafichua ukweli kwamba viwango vya nidhamu vimeshuka miongoni mwa wanafunzi. Ndilo swala alilozungumzia Waziri wa Elimu Jacob Kaimenyi katika sherehe ya kuhitimu kwa mahafali wa Chuo Kikuu cha Mount Kenya.
So I want to appeal to our parents. I'm one of them. Let us not be described as absentee parents, particularly fathers. We must be seen to be responsible and take care of our children.
Lakini wakulaumiwa kulingana na Waziri Kaimenyi sio Wizara ya Elimu ama mwalimu darasani, bali ni mzazi anayekosa kuzungumza na mwanawe na kuhakikisha anafuata maadili yafaayo.
So some of us are too busy making money, making jabba, without caring to follow, to find out what our children are doing.
Wazazi hasa wa kiume wamelaumiwa zaidi kwa kutokuwa na muda wa kuketi na watoto wao na badala yake kuwa mbioni kutafuta hela na kuyasahau masuala muhimu yanayofaa kufanywa na wazazi. Majukumu mengine kulingana na waziri yameachiwa mwalimu ambaye ana majukumu mengi tayari kimasomo. Kwa sasa serikali inazuilia wanafunzi kadhaa katika vituo vya polisi katika kaunti ya Kirinyaga baada ya kushtakiwa kwa makosa ya kupatikana na mihadarati, wengi wangali wa umri wa chini ya miaka 18. Agnes Penda, KTN News.